Na mtazamaji wa Supa TV, nipo na kiongozi mwingine wa tawi kutoka hapa Ikwiriri ambaye yeye atatuelezea kwa undani nafasi yake katika tawi hili ni lipi na amejiandaa vipi katika kilele cha siku ya mwananchi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Bwana shikamoo.
Marhaba.
Wananchi kupitia Supa TV wangependa kukutambua kwa majina yako matatu na nafasi yako katika tawi hapa Ikwiriri.
Ndugu mtangazaji wa Supa TV, kwa jina naitwa Ali Kasim Mchuchuli, ni mwanachama wa Yanga Afrika, lakini pia ni kiongozi katika tawi la Ikwiriri na ni mjumbe
Wewe ni mjumbe?
Na mjumbe.
Kama kiongozi, kama mjumbe kutoka hapa tawi la Ikwiriri, una muda gani tangia upate nafasi hii na ni changamoto zipi ambazo umeweza kuzipitia pamoja na mafanikio uliweza kuyapata katika uongozi wako?
Mimi nafikiri kwa kushirikiana wanachama, viongozi, changamoto katika swala la uongozi haipo, isipokuwa mafanikio tunaona ni makubwa mbele yetu, na pia tuna furaha sisi mimi kama mwanachama na kiongozi mjumbe katika tawi hili, kwanza na furaha kubwa sana kuhusiana na klabu yangu ya Yanga kwa msimu huu. Katika upande wa usajili nafikiri wamesajili vizuri sana. Mategemeo yangu katika klabu bingwa tutafika mbali. Si kufika mbali, tunawezekana tukafika hata finali au hata kombe tukachukua. Kwa sababu tumejipanga, na mimi kama mjumbe au kama mwanachama, madhumuni yangu ni kupata furaha. Na furaha naona ipo karibu sana.
Wewe kama mjumbe wa tawi la hapa Ikwiriri, leo mmeweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho ni utamaduni wa Dar es Salaam Young Africans kurudisha katika jamii. Mjumbe, ulishiriki vipi na ni muda gani ambao ulipitia mambo gani, changamoto zipi ambazo ulizipata? Maana mmeweza kutoa vitu vingi sana kwa watoto hao. Je, kulikuwa na changamoto zipi kuvipata hivi vitu?
Mimi nafikiri changamoto kama alivyokueleza viongozi waliotangulia, katibu na mwenyekiti. Kwangu mimi sikuona changamoto, niliona kawaida kawaida ya viongozi mkiwa mnaongoza kitu hasa kama jamii hivi, basi lazima kutakuwa na changamoto ndogo, lakini kama alivyokueleza katibu.
Kama sasa kiongozi ama mdau na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, timu yako pendwa kabisa inaenda kucheza siku ya Jumamosi, ukiachana na sherehe nzima zitakazoanza majira ya saa 2. Wewe umewaandaa vipi watu wako? Wanayanga kutoka Dar es Salaam wategemee kuona Costa na idadi ya watu wangapi kutoka hapa Ikwiriri?
Wategemee kuona Costa sio moja, nyingi tu. Ukiachana na wanachama kama wanachama ambao wamekamilika kwa kuwa na kadi, bado washabiki nao ni wengi. Kwa hiyo wategemee Rufiji wanachama wengi au washabiki wengi sana kwenda kusherehekea siku hiyo, kwa sababu naamini tarehe 13 tumewakosa 4.
Umekosa ngapi?
Goli 4, wala hazina shida kabisa.
Umeiona Dar es Salaam Young Africans yako ya msimu uliopita, umeiona imeweza kuchukua makombe yote matatu, mmefanya usajili pia. Siku ya Jumamosi, mchezaji gani zaidi unatamani kumuona ambaye ukimuona kabisa unasema huyu ameukonga moyo wangu kweli, Young Africans hatukufanya kosa kuwa na aina huyu ya mchezaji?
Na mimi kwa upande wangu wachezaji wote atakayemwamini kocha akampanga mule, mimi nafikiri wachezaji wote waliosajiliwa ni wapo vizuri. Nitakuwa na furaha tu na nitakuwa na imani nao. Wachezaji wote kwa ujumla.
Tuitarajie au tutarajie watu kutoka Ikwiriri kufika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa ngapi?
Amechelewa sana saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi.
Naam, saa 1, saa 1, saa 1 na nusu, saa 2.
Hiyo mtakuwa mmetisha sana.
Sana.
La mwisho kabisa la kuongezea ni kwamba idadi itakuwa kubwa sana. Kuna surprise yoyote umeandalia wananchi siku hiyo ambayo watarajie kutoka kwa wanachama wa Ikwiriri?
Kwa maana ya
surprise, kitu kizito ambacho hawakutarajie bwana. Maana matawi yamejipanga, matawi ni mengi sehemu mbalimbali, wamesema mengi. Mimi tawi la Kurasini nina surprise fulani, mimi watu wangu watakuwa idadi ipi? Nyie kama wanachama, kama kiongozi kutoka Ikwiriri, umewaandalia kitu gani wananchi?
Mimi nafikiri wanachama na washabiki tutakuwa wengi sana ili kujaza uwanja kwa siku hiyo. Idadi yake siwezi kuisema kwa sababu naweza nikasema watakuwa hivi kumbe wakazidi hapo. Watu wana furaha sana.
Mimi nikushukuru sana mjumbe kutoka chama cha kutoka hapa Ikwiriri, umeweza kuongea mengi sana. Sasa hivi naona kama vile una hema ukitamani hata siku hiyo iwe kesho.
Yani naona hiyo tarehe 13 isogee kabisa kwa sababu si mchezo. Kama hizo nne nimesema tu, kataa kusema labda bwana labda mnazi sana, lakini hayo magoli yapo mengi. Sio ushindi wa goli moja na sio vile wanavyofikiria kwamba tutakwenda kubahatisha, hapana. Watapigiwa mpira mwingi. Kwa sababu wachezaji wote ni wa viwango, ni wachezaji wa kimataifa, kwa maana kwamba wale wachezaji waliosajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa au shirikisho ikiwemo na ligi. Kwa hiyo wachezaji wazuri, viongozi wazuri, imani yangu inanipa tutashinda magoli mengi.
Tarehe 6, mechi ya kujipima, mechi ya ufunguzi pamoja na kutambulisha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Unaenda kumenyana na Vipers. Unamtabiria mwananchi kuibuka na ushindi wa goli ngapi?
Ile kwa sababu ni kama mazoezi, mara nyingi sana wanafanyaga wachezaji wanakuwa hawana idadi ya kuingia. Hata tukiwapiga moja mbili haitasumbua, kwa sababu pale watu wanaangalia nani anakava wapi, nani anashika wapi. Kwa sababu wachezaji wote wazuri. Pale ndio itatugea muono kwamba pale kumbe yule akikaa pale na kwa vizuri, hapa ikaa vizuri. Kwa sababu timu yenyewe kama unavyoona imeboreshwa sana. Sio kidogo kama wanavyosema. Timu ilikuwa mzuri lakini imekuwa mzuri zaidi. Mimi niseme kwa hii Afrika Mashariki kwa sasa hakuna klabu ambayo unaiona inaweza kaitingisha Yanga.
Bwana.
Sana kabisa hakuna. Yaani labda yatokee tu matokeo ya kimpira kwamba anaweza akashinda yote, lakini kiweka katika asilimia ya ball position lazima Yanga itakuwa yeye na asilimia kubwa kuweza kupata ushindi, matokeo mazuri.
Watu bado hawajanunua tiketi, watu bado wanasaka tiketi za kuweza kuingia uwanjani. Unawashauri nini ambao watu bado hawajapata tiketi zao kuelekea katika kilele hicho cha siku ya mwananchi, ambayo wengi wao sasa hivi wameipa jina kama sikukuu ya heshima, ukiachana na zile sikukuu kubwa ambazo zinatambulika hapa nchini Tanzania? Una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia wajitahidi wanunue tiketi kwa wingi, tujaze uwanja. Siku hiyo tutakuwa na furaha kubwa. Yaani kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga itakuwa imejaza watu wengi sana kule siku ya Mwananchi. Ukiacha hiyo, hata ile siku ya tarehe 13 vile vile tutakuwa wengi sana. Kwa sababu siku hiyo tunatoka tuna uhakika tunaenda kupata ushindi. Naam.
Vijana wako wanasema Mayele, Aziz Ki, sio watu wa kuangalia kwa shilingi 5,000. Kiingilio kimetoka, mzunguko ni shilingi 10,000 na kuendelea huko. Je, wewe kwa upande wako ipo vipi?
Mimi kwa upande wangu nategemea nitaangalia, naweza nikaingia popote pale ninaposema naona hapa pana nafasi nifanye, naweza nikaingia, haina shida.
Nikushukuru sana mjumbe.
Asante sana.
Asante sana.